Wanamelemeta, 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 wanamelemeta,
Anawaka waka,
wana waka waka,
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 waka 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 waka,
wana waka waka,
waka waka waka,
wana waka waka,
anamelemeta,
wana waka waka, wana waka waka, wana waka waka.
Ifanane na ile ya Kana Bwana, ifanane na ile ya Kana Bwana. Sherehe ya leo,
Ifanane na ile ya Kana Bwana, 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 ifanane na ile ya Kana Bwana.
sherehe ya leo, sherehe ya leo, sherehe ya leo, sherehe ya leo, Ifanane na ile ya Kana Bwana.
Ifanane na ile ya Kana Bwana, ifanane na ile ya
Jamani, huyu
ifanane na ile
Kwenye simu mrudi nyuma sasa, kwa sababu tukiwa narushwa live, sababu kiwa mna nini.
ifanane na ile ya Kana Bwana, ifanane na ile ya Kana Bwana, ifanane na ile ya Kana Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tuanze tendo hili la kupanda mti huu wa matunda katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Nitasoma kutoka Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 22 mstari wa kwanza na mstari wa tatu. Utuongoze katika tendo hili, tendo takatifu. Neno linasema, kisha akanionyesha mto wa maji mengi ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na Mwanakondoo, katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni kwa kuwaponya wanadamu. Tunapanda mti huu tukiwa na imani kwamba ule mto unaotajwa katika kitabu hiki si mwingine ni Yesu Kristo. Tunapanda mti huu tukijua ya kwamba ule mti unaotajwa katika kitabu hiki ni Yesu Kristo, na anasema lile jani ni kwa ajili ya kuwaponya wanadamu. Mti huu uwe kumbukizi kwamba majani yake, matunda yake, chochote kinachotoka katika mti huu kinaashiria ishara ya Yesu Kristo ambaye ndiye jani. Jani hilo ni kwa ajili ya kutuponya wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Mfalme mwema, mfalme mwema, mfalme mwema, hata tukifa tutatawala tena. Mfalme mwema, mfalme mwema, mfalme mwema, hata tukifa tutatawala tena. Tutatawala tena, tutatawala tena, tutatawala tena, hata tukifa tutatawala tena. Tutatawala tena, tutatawala tena, Tutatawala tena, hata tukifa tutatawala tena. Mfalme mwema, mfalme mwema, mfalme mwema, hata tukifa tutatawala tena. Mfalme mwema, mfalme mwema, mfalme mwema, hata tukifa tutatawala tena. Tutatawala tena, tutatawala tena, tutatawala tena, hata tukifa tutatawala tena. Tutatawala tena, tutatawala tena, tutatawala tena, hata tukifa tutatawala tena.
Amen. Leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
Leo ni siku njema, tumemuona Bwana. Leo ni siku njema, tumemuona Bwana.
Sasa tunaandamana kwenda kanisani kuendelea na ibada. Mahali tumepita tumeona mkono wako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona wema wako, na sasa tunasema wewe ni
Ebeneza, wewe
ni Ebeneza,
ni Ebeneza, wewe
ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo ni siku ya pili katika Majilio. Katika ibada hii tutakuwa na tendo la pekee, tendo la kipaimara kuwabariki vijana wetu. Tunapoanza ibada hii takatifu, tuianze katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.